Sababu ya tatu ambayo inayopelekea mwanamke kumdhulumu yule mume wake ndani ya nyumba ni pale anapojaribu kukompea, kwa lugha ya kwenu huku mnasema kukompea au kulinganisha au kuoanisha baina ya mambo ya mume wake na mambo ya waume wa rafiki zake au jamaa zake wa karibu. Vipi? Anamwangalia mume wa rafiki yake, mashaallah, kazi yake nzuri, ana gari la kutembelea, ana nyumba nzuri. Basi huyu mwanamke anakuja anamwangalia na mume wake. Je, mume wangu ana kazi nzuri? Je, mume wangu ana gari la kutembelea? Je, mume wangu ana nyumba nzuri? Sasa mwanamke huyu anajaribu kulinganisha, kufananisha baina ya yale mambo aliyokuwa nayo mumewe ama uwezo aliokuwa nao mume wake na uwezo wa waume wa marafiki zake. Anajaribu kuangalia, marafiki zangu wanaume zao wako na kadha kadha kadha, lakini huyu mume wangu patupu, hakuna kitu, kila siku heri ya jana. Hii ni sababu inayompelekea mwanamke amdhulumu yule mume wake. Kwa nini? Fayahmiluha kusuru zawjiha, hayo mambo anayoyafananisha kutoka kwa mume wake kwenda kwa waume wa marafiki zake yatampelekea kushindwa kuvumilia yale mambo na kasoro alizokuwa nazo mume wake. Kila siku itakuwa ni wakumuudhi yule mume wake ndani ya nyumba. Wamekaa wanaangalia TV, mwanamke hayuko kwenye TV kabisa kuangalia habari, yeye anamtazama mume wake usoni. Maneno sasa anayoyatoa, eti naambiwa nina mume. Wenzangu bwana ndo wamepata wanaume. Azungumza peke yake pale shekhe, mwanamume hana habari, yeye anaangalia TV tu. Sasa mwanamume tangu ashiki mita mpaka mwisho anza kumsikiliza mke wake. Huyu mwanamke asema nini? Wenzangu wanaishi kwenye nyumba nzuri, hebu angalia hayo maisha yetu, kila siku afadhali ya jana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa inampelekea yule mwanamke kuyataka yale ambayo kwamba ni mazuri ndani ya nyumba yake ambayo mume hana uwezo nayo, ndiyo pale anakwenda kutafuta mpango wa kando, mwanamume ambaye atakuwa tayari amwezeshe awe na maisha mazuri kama maisha ya waume wa marafiki zake.